Tutafurahi na tutaabudu uko juu kwake Mungu wetu. Tutafurahi na tutaabudu siku tutakapofika. Kama shida na shaka zafika kuzuia safari hapa, tutazame daima mbinguni, huko juu ni raha. Tutafurahi na tutaabudu huko juu kwake Mungu. Tutafurahi na tutaabudu siku tutakapofika. Mara nyingi furaha ya hapa yapinduka machozi machungu, lakini hazitakuwapo sikitiko na shida huko. Tutafurahi na tutaabudu huko juu kwake Mungu. Tutafurahi na tutaabudu siku tutakapo. Kama shida na shaka zafika kuzuia safari hapa, tutazame daima mbinguni, huko juu ni raha yetu. Tutafurahi na tutaabudu huko juu kwake Mungu wetu. Tutafurahi na tutaabudu siku tutakapo fika, tutafurahi na tutaabudu huko juu kwake Mungu wetu. Tutafurahi yo siku tutakapo fika. Amena. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa kwa mtu wake sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, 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 amina. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote.
Maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Njiani yote atuongoza, aichukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amina. Njiani yote atuongoza, aichukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amina. Ikiwa vema uko chini kutegemea Yesu, furaha gani uko juu kuona uso wake, tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amina. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amina. Amena. Tunaona
Bora.
yoyote uonayo uko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukichukiwa na wenzako na ukijaribiwa, Mwokozi yu karibu sana, maombi Sikia, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukiwa mwana mpotevu na mbali na babako, amani unakosa, sasa urudi kwake Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukiwa na makosa mengi na roho yako ngumu, neema yake ya kutosha utubu dhambi zako. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ikiwa nguvu mara nyingi kuomba kwa bidii, uombe Baba kama mwana akusikia kweli. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukiwa na makosa mengi na roho yako ngumu, neema yake ya kutosha utubu dhambi zako. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Abachangiwe inu minunu yangu lobitwa bi ngamile botoma bejuta tokimbe kimbe ya kene tatole mumani. Mo itamale mo la na luni usuku lwe shi lwa uno mawa tushika hanu. Enu ya kefete ye shi ono ba nantene. Ba wama onde lunu usuku bijosola ni we twatola. Lumbaka twaula wako eshi ende tujisola tujifurahi. Nabe jo keshi to chu na tungana tosangana ku lwake lu twafato twakilwe inu minu yangu muda kokolayo babo uya ba mutoto ba mutoto mweti no toke mbega ge to ke mo lo lo na ma na ma. Ukiwa mwana mpotevu na mbali na babako, amani unakosa, sasa urudi kwake Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Kwa Kwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukiwa na makosa mengi na roho yako ngumu, neema yake ya kutosha utubu dhambi zako, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ikiwa nguvu mara nyingi kuomba kwa bidii, uombe Baba kama mwana akusikia kweli, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Abachangiwe tamumona onyo tu emulekelela uke unu tule uli tuba makambo mani tule mulekelela ile satu. Mstari namo 58. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu ya Yesu tutamshangilia daima. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri.
Kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Akuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, au Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, au Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini, kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, au Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Mama, funga ya maua nakutolea mama, ulikuwa unanipenda mama. Mungu akupokee mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya marehemu ya ndugu huyu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni. Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu na atabadilisha atabadili
Mlezi wa wanangu Simba, mlezi wa wanangu mama. Simba,
miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa hao aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio familia wanaweza kutupa udongo.
Maisha katika dunia
Simba mama, Simba mama.
Ni kama kupanda na kuvuna, apandaye katika
Mwili atavuna uharibifu. Tukitumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Neema kubwa zaidi twapata kumtumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu kazi yote ya dunia hii na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kusifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na maombi. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima na haki, ili tukifariki dunia hii tustarehe katika yeye na katika ufufuo wa watu siku ya mwisho tukubaliwe machoni pake. Tupewe baraka ili ambayo mwana wako mpendwa atapewa wote wapendao na kuogopa, akisema, Njooni watoto wa Baba, njooni watoto wabarikiwe wa Baba yangu, murithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya, twakusihi Baba wa rehema, kwa Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Ya tunaangalia jinsi watafunikia mtu na kisha hapa mtaangalia kwa anwani yenyewe iko, tunaenda kwa Compesa Samson, na kama una ile anwani unasema tunakupatia ile address kusudi unaingia kwenye gari Tunakutania kule, lakini tunasubiria wote waangalie gisi watafunika nani mwili wa waimbaji. Tunaendelea na wimbo.